Joto la Afrika ndio kipindi ambacho kipo hewani muda huu, na ni kipindi ambacho kinakupa ujoto wa mambo makubwa yanayotokea katika bara letu la Afrika. Lakini tukiangazia zaidi mambo makuu mawili kwa siku hii ya leo. Kwanza kabisa ni kuangalia maandalizi, matayarisho ya timu ya Simba katika mchezo wake dhidi ya timu ya TP Mazembe, mchezo utachezwa Lubumbashi kule Kongo. Lakini kwa ukubwa zaidi tutaangalia kile ambacho kitafanyika nchini Tanzania kuanzia tarehe 14, ambapo michuano ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 itakuwa inarindima, na Serengeti Boys inatakiwa ishinde hapo mechi mbili tu ili iweze kufuzu kwa ajili ya michuano ya kombe la dunia. Na hapa tupo studio na wachambuzi wangu mahiri wawili ambao ni niko na bwana Charles Abel hapa pamoja na Ally Kamwe. Ni vijana ambao unaweza ukataka kujiuliza mara mbili mbili nikianza kukupa profile zao. Profile ya Kamwe inaonyesha kabisa akiwa katika magazeti ya Dimba na Bingwa katika umri mdogo, lakini ameweza kufanya kazi kwa magazeti yao kwa kipindi kirefu. Lakini Charles Abel yeye bado yupo na Mwananchi Communications Limited akiwa katika upande wa michezo. Kwa hiyo sifa hizo zinaweza kuonyesha ni vijana wa namna gani ambao kwa kweli ili joto la Afrika wanaweza kulifuatilia na wanalijua kwa undani, hasa tukiangazia katika ile tunasema ni vijana, soka la vijana mpaka kwenda kwenye soka la wazee. Karibuni sana.
Asante.
Shukrani sana.
Mambo vipi?
Safi.
Fresh.
Abe, vipi?
Joto
Joto likoje?
tushapanda hivyo. Tarehe 14 kesho kutwa Jumapili.
Imeanza kesho kutwa.
Joto lishapanda.
Na siku kutana na joto joto mande mande kule kwenda kuchukua
Si mchezo. Si mchezo. Yaani ni joto hasa tofauti na ule utaratibu ambao tushazoea. Unajua kuna utaratibu fulani tulishazoea Kitanzania Tanzania, tofauti sana wenzetu jinsi wanavyoendesha mambo yao, yani wale CAF. Kwa hiyo joto kiukweli.
Kamwe. Joto linasogea. Mmekuwa muda mrefu hapa na Ahmed Abdalla kuangazia na kusogea kuangalia yale ambayo yanajiri. Na leo Charles anakuja hapa anatuambia kwamba joto alikutana nalo sio mchezo. Kaambiwa kwanza ingia online, baada ya kumaliza online kaambiwa kuna taratibu nyingine inakuja uende nayo pale. Na wewe joto limekukuta?
Hapana, mimi sijakwenda kufuata hiyo bado. Na unajua ni utaratibu mpya sababu hii ni mara ya kwanza Tanzania tunaandaa michuano ya Afrika. Kwa hiyo kuna vitu hata waandishi baadhi tunapata kujifunza katika michuano kama hii. Kwa hiyo joto lipo ndani na nje, sehemu zote, hata kwa mashabiki, kwa waandishi na hata kwa wachezaji pia.
Naam. Naam, bila shaka basi umeweza kusikia au kuelewa kile ambacho tutakuwa nacho ndani ya kipindi hiki. Na kubwa zaidi la kuangazia ni mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa marudiano wa timu ya Simba dhidi ya TP Mazembe. Sasa inakuwa ni TP Mazembe dhidi ya Simba, mchezo ambao utapigwa Lubumbashi. Na katika mchezo wa kwanza timu hizi zilitoka suluhu hapa jijini Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa upeo wenu na kile ambacho mlikiona, unadhani ni nini kilipelekea suluhu hii na nini kiliwakosa Simba kutokupata ushindi katika mchezo huu?
Mimi nadhani kwa mtazamo wangu tumekuwa tukizungumzia zaidi swala la bahati, lakini nadhani kikubwa kilichowagharimu Simba walikuwa wanakosa ubunifu pindi walipokuwa wanaingia katika eneo la mwisho la adui, na ndio sasa unapokutana na timu kama TP Mazembe then unataka kulazimisha aina moja ya mbinu au labda mbinu ile ile kupenya, mara nyingi inakuwa ni vigumu kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia kuna muda ambao Simba walikuwa wanapata nafasi, walikuwa na mpira muda mrefu wanatawala, lakini kuingia katika lile eneo ilikuwa ni kazi ngumu. Sasa mwisho wa siku kadri muda unavyozidi kwenda, ile pressure ya matokeo ya nyumbani, na ukizingatia Simba mechi zilizopita alikuwa anapata matokeo, wachezaji wanakuwa wanazidi kuwa kwenye pressure kubwa na wanashindwa, wanaondoka katika ile staili yao ambayo wameizoea katika ile hali ya kawaida. Mwisho wa siku wanakuja kupata matokeo ya namna hiyo ambayo waliipata, ambayo wameyapata. Lakini kama wangekuwa na ile utulivu kama ambavyo walianza nao katika kipindi cha kwanza, dakika za mwanzoni, wangeendelea nao mpaka katika filimbi ya mwisho, nadhani Simba wangeweza kupata matokeo ambayo yamezoeleka kuwapata kwenye uwanja wa Taifa. Kwa hiyo kikubwa mimi nadhani walikosa ubunifu katika eneo la mwisho la mpinzani, lakini pia tuliona pia hata utulivu, yani John Bocco alipata nafasi ambayo ilikuwa ni ya muhimu, penalty akapoteza. Kwa hiyo nadhani ni hiyo tu.
Naam. Kamwe, nini nafasi ya Simba kubadilisha upepo Lubumbashi?
Kwa kuitazama TP Mazembe na rekodi zake za uwanja wa nyumbani, ni wazi Simba na mlima mkubwa wa kupanda. Unajua Chaza alikuwa anazungumza hapa kilichotokea kwenye mchezo wa kwanza kinaweza kukupa picha ya nini kinaenda kutokea katika mchezo wa pili. Mchezo wa kwanza Watu wanaamini Simba ilidominate mchezo na kweli walidominate mchezo, maana waliongeza possession, lakini kwenye final wamiliki sana mchezo, lakini final third ya Mazembe shot on target ambazo walipiga zikalenga lango hazikufika hata mbili. Walikuwa na shot on target moja tu. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba walikuwa wanatumia muda mwingi kukaa na mpira mguuni, na kwa Mazembe hilo alikuwa tatizo kwao kwa sababu walifanya matokeo ya sare. Kwa hiyo waliwaacha Simba wakae na mpira, lakini wakijua wakisogea katika eneo la mwisho wanaziba ile mianya ya kupata nafasi. Lakini hiyo ni kwa upande, lakini upande wa pili kilichowaumiza Simba katika mchezo huu ni kukosekana kwa consistency ya key players wa Simba. Na unaweza ukaona kuelekea katika mchezo wa Mazembe, kocha alilazimika kufanya mabadiliko ya kimbinu katika mchezo huu tofauti na mchezo ambao amepitia ya mwanzoni. Kutoka hatua ya awali mpaka kufika hatua ya makundi mpaka wanafuzu, Simba walikuwa wanacheza 4-2-3, 4-2-1-3, ikiwa na maana ya holding wawili, alafu Clatous Chama anacheza mbele yao. Kati mbele wanakuwa na mastreka watatu, Kagere, Okwi na Boko, katika viwango vyao bora wanakuwa wanaanza. Lakini katika pambano hili unaona alimdrop Emmanuel Okwi nje, akamuingiza Haruna Niyonzima, akacheza pia na Chama, akawa na mastreka. Kwa hiyo katika situation ngumu kama hii, mabadiliko ya kimbinu yakija kwa haraka yanaweza pia yakaaffect wachezaji, maana kuzoea hiyo mbinu, lakini pia kukosekana kwa consistency wachezaji. Mfano kama Chama amekuwa hana kile kiwango ambacho unamtegemea akae kwa muda wote. Emmanuel Okwi alikuwa vizuri katika hatua za awali, lakini hatua hizi za mwisho amekuwa kiwango chake kimeshuka kidogo. Hiyo pia kwa Meddie Kagere katika mechi yake katika kiwango chake the best ambacho watu wengi wanakitarajia. Kwa hiyo ni mambo ambayo yaliwaathiri Simba kimbinu kabla hata ya kwenda kuangalia namna gani walikosa nafasi nyingi za wazi kuweza kuzitumia. Mchezo wa marudiano Lubumbashi ni pagumu. Mazembe obvious, hata ukiangalia katika rekodi zao, mechi zao za ugenini mara nyingi watafutaga sare, na wakifika kwao shughuli yao inakuwa ni kupata matokeo. Unaweza ukafanya case study ya msimu uliopita, labda watu wengi wanachukulia hapo Simba Mazembe walivyotolewa na De Agosto ya Angola mwaka jana katika hatua kama hii ya robo finali. Unapima mchezo wa kwanza uliisha suluhu ya bila bila Angola, lakini mchezo wa pili ukamalizia kwa sare ya bao 1-1 Lubumbashi. Kwa hiyo si kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini inawezekana vipi ndiko ambako mwalimu Patrick Aussems anatakiwa akae chini vizuri, apige ramani zake vizuri, achore vizuri mchoro wake wa vita. Ukiangalia hiyo mechi nakwambia De Agosto ambao walipata matokeo ya sare ya bao 1-1 dhidi ya Mazembe ya Lubumbashi, mpaka dakika 15 tayari walisharuhusu bao De Agosto. Na ukiambiwa umention nyota wa mchezo katika pambano lile, obviously unakuja kummention goalkeeper De Agosto Kakabaka. Alifanya save, yani Mazembe alifanya shots 22 lakini zilizokuwa on target ni 11 ambazo obvious alifanya save 11. Mimi mara ya mwisho kumshuhudia goalkeeper anafanya save nyingi zaidi ni David Gea, mchezo wa Man United dhidi ya Arsenal, save 13. Kwa hiyo unaangalia katika save 11 alizozifanya Kabaka, tunaona penalty mbili, moja akipiga Tresor Mputu ambayo pia alizicheza, hazikwenda nje, alizicheza pia. Kwa hiyo inakupa picha ya namna gani kumtoa Mazembe inavyohitajika katika uwanja wa nyumbani. Unahitaji kuwa na goalkeeper ambaye anaamka siku hiyo katika kiwango chake bora kabisa. Achana na hiyo, bao ambao walifunga De Agosto la kusawazisha, si ndio? Dakika kama 30 halikuwa bao kutokana na move ya mechi, kwa sababu walikuja wao kuacha Mazembe wacheze, walikuja kukaa nyuma sana ya mpira. Ni bao lilopatikana kwa mpira wa faulu. Kwa hiyo ni individual brilliance ya mchezaji katika kutumia set pieces. Huwezi kusema kwamba timu itengeneza shambulizi la pamoja. Kwa hiyo inakuonyesha Simba ili weza kumfunga Mazembe wanahitaji kutumia kila chance ambayo wanaipata, either ni corner, either ni foul, kila chance ambayo itakuja wanatakiwa waitumie effective iweze kupata matokeo. Mazembe si timu ambayo unaweza kufika pale ukacheza nayo kwa maana ya kushambuliana nayo ukapata, wana wachezaji ambao klasi yao ni kubwa kulinganisha na wachezaji wa Simba. Kwa hiyo mwalimu anaweza akapitia hiyo mechi ya Augusto akaangalia namna alivyofanya, akapitia, anaweza yani si kwamba inashindikana kutolewa Mazembe, lakini shughuli yake mpaka watoe ni picha nimekupa rahisi ni hiyo kwamba unaweza ukafika pale timu inakuwa attempt mara 22 ikitafuta goli moja, si kazi rahisi kucheza nayo.
Ni hatari. Wanasema kumtafuna ngwena ni tabu. Wanakamsemo kao pale wanakuambia badi ya ngwena baseka badi ya munu balila. Unaelewa hiyo?
Tuelewe.
Hapo umeniacha hapo.
Hapo umetuacha.
Na kurudia tena kwa utaratibu. Badi ya ngwena baseka, badi ya munu balila. Yaani kwamba binadamu kuua mamba ni furaha, lakini mamba kuua binadamu ni kilio.
Ndio.
Kwa hiyo wanaamini kwamba kila anayekwenda katika uwanja ule ni binadamu ambaye anaenda kushambulia mamba. Wao ndio ngwena.
Wao ndo mamba sasa.
Naam, tukiachana hilo lakini hebu tuangalie katika moja ya vitu ambavyo Simba imejizatiti sana katika Klabu Bingwa Afrika msimu huu Ni kuweza kuangalia mbinu za wapinzani wao pale inapokwenda kucheza ndani na nje ya uwanja, na vile vile wao kuweza kujizatiti ndani. Tunasema kwamba Simba tunaondoka kesho kwa ndege ya kukodi, ikiwa wamechelewa sana kwenda Kongo. Wametumia mbinu ya kukwepa kukaa muda mrefu Kongo, au ni mbinu gani Mesha, Abel ambayo imetumika hapa?
Inavyoonekana Simba wao hawataki kukaa muda mrefu, na nadhani kikubwa pengine wanahofia labda vitendo vya hujuma kutoka kwa wenyeji wao, lakini mimi binafsi hili ni swala ambalo kidogo huwaga linanipa mashaka kidogo, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukatumia nguvu nyingi nje ya uwanja lakini bado ukawa hauna ubora wa kupata matokeo ndani ya uwanja. Ali ametoa rekodi pamoja na historia ya Mazembe pindi wanapokuwa nyumbani kwao. Wamekuwa ni timu ngumu kufungika, lakini ugumu wao si kutokana na hizi fitina ambazo hizo ambazo labda ambazo watu wanahisi wanaweza kuzifanya. Mazembe ni timu ambayo ina wachezaji wenye ubora na wachezaji wenye daraja la juu. Tuliwaona katika mchezo wa kwanza mtu kama yule Christopher Kouame, raia wa Ivory Coast, alivyokuwa anachezea, yani mchezo alivyokuwa anauamua kwamba timu inacheza sasa hivi inashambulia au inazuiana, yeye ndo alikuwa anaitengeneza, anaendesha timu. Kwa hiyo unapocheza na timu kama hizi Mazembe, unaweza ukatumia nguvu kubwa nje ya uwanja, lakini bado kama hujawa bora ndani ya uwanja ukashindwa kupata kile ambacho unakitegemea. Na hiki ambacho Simba wanakifanya pengine wanajaribu kutuaminisha kwamba hata zile mechi ambazo walipoteza za ugenini katika hatua zilizopita, labda kwa sababu walikaa muda mrefu au labda kwa sababu ya fitina za nje ya uwanja, lakini ukiangalia ndani ya uwanja kiukweli Simba hawakuwa na ubora namna hiyo na walikuwa wanafanya makosa mengi ambayo yamewagharimu. Kwa hiyo kimsingi kwa upande mmoja au mwingine inawezekana ikawasaidia kama wanavyoamini, lakini kwa mtazamo wangu naamini hii inaweza ikawa ni tatizo kwa Simba, kwa sababu unapoaminisha wachezaji kuelekea mchezo kama huu kwa kuondoka labda siku moja kabla, maana yake unawatengenezea kisaikolojia, unawajenga wachezaji kwamba huko tunapokwenda ni sehemu pagumu na labda kuna vitendo, yani kisaikolojia unawavuruga. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinaweza kikagharimu Simba. Binafsi mimi naamini kama Simba wana ubora wanaweza kupata matokeo, na hata viongozi wa Simba kwa nao kuzungumza wanakwambia hata mechi ya AS Vita sio kama walifungwa kwa sababu ya fitina, walifungwa kwa sababu Vita walikuwa ni bora zaidi ya wao. Sasa kama wanaamini hivyo, sioni haja ya kuwafanya wachezaji kwenda siku moja kabla, bado hali ya hewa inaweza ikaja kuwasumbua. Pengine mimi nashauri wangeenda hata mapema ili waweze kuzoea hali ya hewa au na mazingira mengine kidogo, ingejaribu kupunguza ile pressure kwa wachezaji. Lakini unavoondoka na kwenda katika nchi ya mtu siku moja kabla katika mchezo kama huu, maana yake hata mchezaji kisaikolojia unaanza kumtengenezea mazingira ya ugumu wa mechi, yani ndani ya kichwa chake unamtengenezea vitu ambavyo pengine kama ungewahi mapema, mchezaji pengine ile joto angeanza kulizoea, angeweza kuwa katika hali ya kawaida kuingia katika mchezo kama huu.
Kihistoria TP Mazembe wamekuwa wakifanya hivyo sana, wakicheza na nchi za kaskazini mwa Afrika, kwenda kupaki ndege eneo moja ambao ni karibu na nchi na kesho yake asubuhi kwenda kucheza mechi. Imekuwa ni mbinu kubwa sana ambao wamekuwa wakitumia kaskazini mwa Afrika. Swala ni Simba wameamua kutumia mbinu hiyo. Uchovu unaweza ukawatesa.
Hata Mazembe walishukia Mbeya kwanza, si ndio? Alipokuja hapa kwetu. Unajua soka la Afrika limejengeka katika taswira hiyo. Yaani hatuwezi kuwalaumu Simba kwa sababu hawajaanzisha wao. Yaani ni desturi ambayo imeshajengeka na imesha click katika mind za viongozi mpaka wachezaji kwamba mpira wa Afrika una fitina nyingi sana nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja.
Ndani ya uwanja.
Watu wameshaamini kwamba matokeo yanatafutwa kwanza nje kabla ya kwenda kwenye pitch. Sasa hii ina send message hata kwa wachezaji kwamba uongozi unahitaji kufanya maandalizi mengi nje ya uwanja kabla ya ndani. Ukiangalia Simba walichokifanya, unaweza kupata sababu ni moja, labda wanatafuta unajua wawe comfortable na maandalizi ya mechi. Yaani waepukane na hizo purukushani za uwanja wa ndege, purukushani za hotelini, za hapa na wapi, mazoezini kiwanja. Ndio vitu ambavyo Simba walianza kuvipunguza. Lakini haya ni maandalizi ambayo kwenye pitch hayana msaada wowote. Yaani ukikutana na Mazembe katika pitch, haijalishi umekuja leo, umekuja jana, kama hauna ubora ambao unaweza ukashindana nao, hicho hakiwezi kukusaidia. Wamepunguza tu hiyo. Yaani hapa Simba walichokifanya ni kupambana na hiyo mandhari ambayo ya nje ya uwanja Afrika ambayo tunayo, ili waweze kujiandaa vizuri kisaikolojia, waweze kucheza na Mazembe. Sasa hii faida yake ni hiyo tu, iko nje ya uwanja kwamba unatengeneza comfortability ya wachezaji. Lakini kwenye pitch ni shughuli nyingine kabisa. Sasa najaribu kupata maandalizi ya namna mbili. Hii washafanikiwa kama wanaweza kwenda kwenye Mazembe na ndege yao. Lakini kwenye pitch sasa Mwalimu Patrick Aussems yeye ndo anatakiwa aje na majibu yote ambayo Mashabiki wa Simba wanajiuliza jinsi gani ya kumfunga Mazembe.
Simba ikipoteza mechi nne ugenini katika michuano hii, na hii tunasema kwamba wanaenda kucheza na TP Mazembe ambayo nayo imekuwa na rekodi nzuri pale katika uwanja wake nyumbani. Kuna maajabu yanaweza katokea.
Mchezo wa mpira wakati mwingine mimi naweza nikasema ni haueleweki, kwa maana kwamba inategemea na siku hiyo timu imejipanga vipi na kulingana na mpinzani alivyo na namna ambavyo mpinzani ataingia mchezo husika. Kwa hiyo inawezekana Mazembe akapoteza nyumbani au Simba akapata sare ya mabao ambayo ikawabeba, kwa sababu tulishuhudia kama hapo mchezo dhidi ya Primeiro de Agosto walitoka sare ya bao 1-1, lakini pia hata Difaa Jadida nakumbuka walipataga sare pale Lubumbashi. Kwa hiyo ni namna ambavyo Simba walifungwa 2 kwao.
Lakini walipigwa 2 kwao.
Kwa hiyo ni namna ambavyo benchi la ufundi la Simba pamoja na wachezaji watajitolea katika huo mchezo, kwa sababu ni mchezo ambao Simba anatakiwa akimbie umbali mrefu zaidi ya Mazembe. Yaani unapocheza na timu kama hiyo ambayo imekuzidi kila kitu na unaamini wana wachezaji wa daraja la juu na ina rekodi nzuri, maana yake wewe unatakiwa ukimbie umbali mrefu ndani ya uwanja katika kushambulia pamoja na kuzuia ili uweze kuwadhibiti. Lakini vinginevyo kama utajaribu utafanya makosa ambayo ya kizembe, maana yake watakugharimu. Lakini pia namna yoyote ambayo hofu ya namna yoyote ambayo utakuwa nayo pamoja na uvivu ndani ya uwanja utakugharimu pia. Na tatizo kubwa la Simba ninavyoliona hasa wanapokuwa ugenini, kumekuwa na tabia fulani kwamba wachezaji wa Simba wamekuwa ni rahisi sana kupoteza mpira kwa wapinzani, lakini kuutafuta ndio imekuwa ni shida.
Naam, anyway, unaweza ukaangalia rekodi hizo za TP Mazembe wakiwa nyumbani. Kumbuka kwamba inaonyesha mechi zao walizocheza kuanzia walipokutana na Zesco, naangalia TP Mazembe Ismailia, vile vile TP Mazembe walivyompiga Club African hapo na hata Saint Constantine.
Sisi Constantine.
Lakini turudi katika swala moja. Mwaka 2010 El Hilal ya Sudan waliweza kufunga Mazembe pale kwa magoli 2-0 katika uwanja wao wa nyumbani. Na sifa ya uwanja wa nyumbani wa Mazembe ni kwamba ukiangalia diameter zake ni kama uwanja wa Chamazi. Tofauti ni kwamba jukwaa ni makubwa ambayo yamesogea zaidi karibu na uwanja. Kuchezea uwanja ambao una sifa pitch kuwa kama ya Chamazi kwa Simba dhidi ya Mazembe, advantage iko wapi?
Unajua tulisema mwanzo kuifunga Mazembe kwao si kwamba haiwezekani, ila inawezekana kwa namna gani ndiko ambako swali la msingi linapatikana hapo.
Yeah.
Umeona hizo rekodi ambazo zimezionyesha hapo. Yaani hakuna timu ya kawaida ambayo imefika katika timu nne ambazo zimewekwa hapa, hakuna timu ya kawaida. Au Zesco hatua ya awali walifunga bao moja pale Mazembe, lakini walienda kupata sare Zambia, mechi ya marudiano.
Na rekodi inaonyesha hawajafungwa goli hata moja nyumbani.
Hajafunga nyumbani. Na mechi ya pili Ismailia, miongoni mwa timu ngumu nayo kutoka kaskazini. Hawa Club African habari yake nafikiri ndio inafahamika. Na hizi goli 8 zilikuja baada ya Mazembe kupoteza goli 3-0 dhidi ya Constantine katika mchezo wa Tunisia. Kwa hiyo hasira zao wakaenda kuzimalizia kwa Club African. Kwa hapa inakuonyesha kwamba Mazembe wakifika katika uwanja wao nyumbani, kitu cha kwanza ambacho wanakitafuta ni matokeo. Na matokeo ukiangalia katika hizi figa zao, ndani ya dakika 15 za kwanza Mazembe, robo ya kwanza dakika 90, Mazembe huwa lazima wapate bao. Lazima wanaanza mchezo katika pressure kubwa ya kulazimisha mgeni ufeel joto kwamba umekuja ugenini. Sasa kwa Simba kusema kwamba wana advantage kwa sababu wanacheza na uwanja ambao upo Dar es Salaam ambao wa Chamazi, unaweza ukakosa pia majibu kwamba unaweza ukawasaidia, kwa sababu si mara nyingi Simba wanaotumia uwanja wa Chamazi.
Uwanja wa namna hiyo,
Wakati fulani nakumbuka tunacheza mechi ya kufuzu AFCON dhidi ya Lesotho, tulipeleka Chamazi. Moja katika fakta kubwa ambayo Kapteni Mbwana Samatta aliisema iliwaathiri wachezaji ni kuchezea katika pitch ya Chamazi ambayo wao wamezoea katika pitch ya taifa.
uwanja wenye ufinyu ule.
Kwa hiyo inaonyesha pia Watanzania wenyewe, national team yetu, wachezaji ambao tunaamini ndio wamezoea mazingira ya Tanzania, waliathirika na kucheza katika pitch ya Chamazi, wao wamezoea katika pitch kubwa ya taifa. Kwa hiyo hata Simba kigezo cha Mazembe kuwa na diameter ndogo ya uwanja na mazingira kukaribiana na Chamazi, sidhani kama kinaweza ikawasaidia. Kinachoweza kuwasaidia Simba ni kama Charles alivyosema, kuwa na commitment wachezaji wote 11 watakaopangwa. Striker ukipangwa, wewe ndio utakuwa beki wa kwanza kabla hata golikipa hajashika mpira. Yaani wewe ndio mtu wa kwanza kukaba, ufanye pressing ya maana. Kila mtu ajitoe kwa nafasi yake, ajue ni mchezo muhimu ambao Watanzania, mashabiki wa Simba wanasubiri na Tanzania pia inasubiri kuweka historia ya kuingiza timu katika hatua nusu finali. Kwa hiyo sababu za uwanja, sababu za nini haziwezi kawasaidia lolote pasina kuwa na maandalizi ya kimbinu na utayari wa wachezaji kujitoa kwa ajili ya klabu yao.
Wachambuzi wengi mmekuwa mkilizungumzia swala hilo la matokeo mazuri ya TP Mazembe, na wengi wamekuwa wakibeza yale ambayo Simba wamekuwa wakikutana nayo ugenini, yani vipigo au magoli ambayo yamekuwa ya Simba wakifungwa wakiwa ugenini yamekuwa ni ya juu zaidi kuliko ambapo wao wamekuwa wakishinda katika uwanja wa nyumbani. Ingawa wao walikuwa na falsafa moja tu ya kwamba nyumbani lazima waweze kushinda. Tukiangalia wakicheza katika mechi zao hapa, naona matokeo yalivyokuwa katika nyakati tofauti. Katika mechi ya Nkana tukaangalia mechi ya AS Vita, tumeangalia El Ahly away na tumeangalia JS Saoura. Mechi zote za ugenini ilianza 2 ikaja 5 ikaja 5, lakini tempo ikashuka chini wakati Simba inacheza na JS Saoura katika mchezo wa ugenini, na magoli yakapungua kurudi katika idadi ya mchezo wa kwanza kama ya Nkana kabla hajafika katika hatua hii. Taswira ya mchezo wa away wa JS Saoura inaweza ikaleta utofauti katika mchezo wa away wa Simba dhidi ya TP Mazembe, hususan katika kuruhusu magoli, uzoefu au kukomaa tayari baadhi ya wachezaji wameshapata.
Mimi binafsi sidhani kama matokeo ya mechi ya JS Saoura yanaweza yakatoa taswira katika mchezo wa TP Mazembe, kwa sababu kwanza Simba walicheza pressure katika mchezo na JS Saoura haikuwa kubwa kwa upande wao, kwa sababu hata kama wangepoteza, kama walipopoteza mchezo ule, bado walikuwa na uhakika wa kucheza mchezo wa mwisho nyumbani ambao wakishinda wanafuzu kuingia hatua ya robo finali, na ndio tulichokuja kukiona. Kwa hiyo pressure haikuwa kubwa dhidi ya Saoura, ndio maana waliweza kidogo kupunguza makosa, kwa sababu kimpira unapokuwa na pressure kubwa unatengeneza nafasi ya kufanya makosa mengi ndani ya uwanja. Lakini kingine, style ya kuingia kucheza na Saoura haiwezi kuwa sawa na style ya kucheza na timu kama TP Mazembe, kwa sababu kwanza Mazembe ni timu ambayo ina wachezaji wenye uzoefu, na hata ukiangalia daraja la ubora wao wamewacha mbali JS Saoura, na ukiangalia JS Saoura ni walipoteza hapa mabao matatu Dar es Salaam, lakini baadaye yani Saoura hawajashinda hata, yani hawajawahi kupata matokeo ugenini. Ushindi wao mkubwa ugenini ni sare. Kwa hiyo unavyozungumzia Mazembe na Saoura kumaanisha kwamba matokeo ambayo Simba waliyapata Algeria kwamba yanatengeneza taswira kwamba huenda labda pengine ndio Simba ikafanya vizuri Kongo, sidhani kwamba inaweza ikasadiki, kwa sababu tunazungumzia timu ambayo Simba wanakutana na Saoura, wanakutana na Mazembe ambayo kwanza ni bingwa mara 5 wa ligi ya mabingwa Afrika, na inazungumzia na mchezaji ambaye ndio mfungaji bora wa muda wote wa ligi ya mabingwa Afrika, Tresor Mputu. Kwa hiyo kimsingi bado yani vita kubwa, yani Simba bado ana shughuli pevu Kongo.
Kwa nini na Mazembe nao wasio na ugumu wa kusema kwamba nao wana pressure ya kuitoa Simba? Kwa nini Simba peke yake ana pressure?
Sasa ndio maana unajua tunaangalia daraja la hizi timu mbili baina ya Simba na TP Mazembe. Simba ukiangalia ubora wa mchezaji mmoja mmoja kulinganisha na Mazembe, kiukweli wachezaji wa TP Mazembe wako juu. Tumezungumzia Mazembe wamecheza fainali za ligi ya mabingwa Afrika, fainali kwa maana dhidi ya timu kama za Uarabuni ambazo tunazifahamu pindi unapokutana nazo shughuli yake inakuwa sio ndogo nje na ndani ya uwanja. Lakini ina maana kama wanaweza kuhimili pressure za namna hiyo, si vigumu kwao kukabiliana na pressure za timu kama Simba.
Lakini twende katika uhalisia.
Tofauti na Simba.
TP Mazembe iliyochukua ubingwa, wachezaji kadhaa sio wale ambao wako. Na wachezaji ambao wamekuja wa TP Mazembe Tanzania wameonekana wakicheza pia na Simba. Madaraja yanaweza kutofautiana. Mpira umechezwa dakika 90. Timu hizi zimetoka sare. Kwa nini kunakuwa kuna daraja kubwa kwamba Simba hawezi akafanya chochote dhidi ya Mazembe?
Ati, unajua mpira wa Afrika hata ukikuwa unaangalia factor kwa nini michuano na sometimes inakupotezaga msisimko. Hii michuano ina focus dakika 180 sio dakika 90. Mazembe wanapokuja kucheza Dar es Salaam dhidi ya Simba hawawezi kufanana na Mazembe watakaocheza dhidi ya Simba Lubumbashi. Mazembe wakija Dar es Salaam, kitu cha kwanza kutafuta wao ni wasifungwe. Either wakipata ushindi ni sawa, lakini wasipoteze. Kwa hiyo sare ni matokeo ambayo wanayahitaji mno kuliko kushinda. Na unaweza ukaona hata katika rekodi zao Mazembe wakiwa away mara nyingi sana huwa wanatoka matokeo ya sare. Mara nyingi sana ni nadra sana Mazembe anashinda away. Mara nyingi huwa wanapataga sare. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba katika dakika 180 Mazembe anazochezaga, dakika 90 za ugenini huwa anazigawa kama alivyozigawa dhidi ya Simba. Alafu dakika 90 za nyumbani huwa anazigawa kama ambavyo amekuwa anazigawa katika chati ilivyoonyesha. Sasa unawazungumzia Simba performance yao ya away. Unajua Simba katika michuano hii wamepita katika hatua mbili. Wamecheza knockout stage, wamecheza pia group stage. Knockout stage walicheza na Mbabane na ndio matokeo mazuri, walishinda home and away. Mechi iliyofuatia wakacheza na Nkana.
Na walifungwa goli 2-1, na maana walikuwa wapata goli la ugenini, wakaja wakashinda goli 3-1 Dar es Salaam.
Ambao ilikuwa la penalty hilo la ugenini.
Ilikuwa la penalty. Walishinda 3-1 Dar es Salaam. Kwa hiyo unaona katika knockout stage dhidi ya Mbabane, dhidi ya Nkana, Simba waliperform vizuri. Waliperform vizuri kwa maana ya kuweza kutumia advantage ya uwanja wa ugenini na uwanja wa nyumbani. Group stage focus yao ilikuwa point 9 Dar es Salaam, na hii ni focus ya kila timu Afrika inayocheza. Hata ukizungumza leo hii miamba ya soka Afrika ametaja National Ahly. Al Ahly wao pia focus yao ilikuwa uwanja wa nyumbani. Katika group stage kila timu ina focus na point 9 za nyumbani. Kile ambacho Simba alikifanya effective na kupata point zao 9. Sasa wanarudi katika hatua nyingine ya knockout stage. Tunahitaji Simba wafanye kile ambacho walikifanya dhidi ya Mbabane na dhidi ya Nkana. Wamekifanya kwa Mazembe katika mechi ya kwanza? Jibu ni hapana, kwa sababu wamepata suluhu ya bila bila. Katika mechi za kwanza hizi za Nkana na Mbabane walishinda katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo tunaenda kucheza sasa ugenini dhidi ya Mazembe. Tunategemea Simba ipate matokeo ya ushindi kama walivyomfunga Mbabane. Maana Nkana walifungwa Zambia. Sasa dhidi kama walivyomfunga Mbabane away. Sasa swala la msingi linakuja hapo. Level ya TP Mazembe na level ya Nkana na level ya Mbabane ni mbingu na ardhi. Mazembe level yao ni kubwa. Umezungumza kuhusu wachezaji, umezungumza kuhusu kikosi cha Mazembe kilichofanya vizuri Afrika mara ya mwisho na hiki. Wanapishana labda tuseme quality ya majina makubwa, lakini quality ya wachezaji wa Mazembe kina Meshack Elia, kina Tresor Mputu, kina Seka yule Sinkala, Nathan
Sinkala na kina nani?
Wakati
Sinkala.
Yeah.
tukizungumzia Trezor tunasema tuache tusizungumze, maana yake Trezor tayari muda umepita.
Yeah.
Hana quality ile ambayo alikuwa nayo kwa wakati ule.
Trezor hana quality wakati huo, lakini ndio top assist wa michuano hii mpaka sasa hivi.
Yeah.
Yeye anaongoza kwa assist. Kwa hiyo unaweza ukaona pamoja na umri umekwenda, lakini bado Tresor anafanya kitu ambacho wachezaji wengi vijana hawezi kukifanya na anafanya katika.
Na
Nani top scorer mpaka sasa hivi?
ukiangalia takwimu mabao wamefunga mabao 15 katika hatua hizi, yani nataka kuanzia hatua walioanza mpaka sasa hivi.
Top scorer ni nani sasa?
Katika mabao 15 Trésor Mputu amehusika katika nusu, zaidi ya nusu ya mabao yote ya TP Mazembe, kwa sababu amefunga mabao 4 na ametoa assist 4.
Kagere amefunga magoli mangapi? Kagere amefunga magoli mangapi?
Kagere amefunga magoli 6.
Na nani amezidi mwenzake sasa?
Kagere amemzidi Mputu.
Kwa hiyo tukienda kwa hesabu basi Kagere amefunga magoli mengi.
Lakini ukiangalia Mazembe ya kuanzia hatua ya mwanzo kama ambavyo ilikuwa kwa Kagere.
Lakini tukienda kwenye hesabu bado namuona Kagere amefunga magoli mengi mpaka sasa hivi katika michuano hii kuliko Trezor.
Ni tunachozungumza kuhusika.
Ni kweli au sio kweli?
Ni kweli?
Yaani Kagere amefunga mabao,
Ni kweli.
John Bocco ana magoli mangapi?
Boko ana mabao 3.
Clatous Chama na magoli mangapi?
Clatous Chama ana mabao 4. Ana mabao 5.
Emmanuel Okwi.
Okwe ana mabao 2.
Kwa hiyo striking force ya Simba na magoli mangapi?
Striking force ya Simba ina magoli mangapi, imeipata katika hatua ipi? Yaani ndio swali ambalo nataka
Na katika
Na dhidi ya timu
ulimalizie,
mechi gani?
zipi?
yaani dhidi ya timu zipi na katika hatua ipi? Yaani hivi tunataka kuvizungumze kwa pamoja kwamba ulicheza dhidi ya Mbabane na dhidi ya Nkana, leo unakucheza dhidi ya TP Mazembe. Angalia quality ya Mazembe na Mbabane. Ndio tunasema si kwamba haiwezekani, ila inawezekana katika namna ambayo Simba wanatakiwa wamwage jasho kweli kweli. Si rahisi kama ambavyo dhidi ya Mbabane au dhidi ya Nkana. Ni mechi ambayo Mazembe, unajua timu kama Mazembe kwa bajeti ambayo wanaitenga kwa msimu, obvious target yao ni kucheza finali. Simba kama unawasikiza viongozi pia, si tu sisi, hata viongozi wa Simba, kufika hatua ya robo finali kwao ni kama ngekewa imetokea. Focus yao kubwa ilikuwa ni kucheza group stage.
Yeah.
Imetokea kucheza hatua robo finali.
Nusu finali.
Kwa hiyo wao pia maandalizi makubwa, focus ya Simba kuanzia ofisini ambako anakaa mwekezaji Mohamed Dewji haikuwa kucheza. Unacheza na timu ambayo focus yao kutoka mwanzoni ni kubeba ile kombe, sio kucheza finali, ni kubeba kombe la. Kwa hiyo userious Mazembe waliokuwa nao katika hatua hii na level ya userious wa Simba inaweza ikaamua matokeo. Tunasema si kwamba haiwezekani, inawezekana, ila kuwezekana kwake unaweza ukapiga hizo picha ya mechi ambayo Mazembe anapoteza katika uwanja wake nyumbani, namna ambavyo timu zinazopata matokeo zinavyopambana kwa jasho na damu, kisha unaweza kupata matokeo ya sare au ushindi.
Haya ni joto la Afrika hilo ambalo linaendelea ndani ya studio za Azam TV nikiwa na Abe pamoja naye Ally Kamwe.
Labda.
Ni mazungumzo ambayo yapo kuelekea mchezo wa TP Mazembe dhidi ya Simba, mchezo utakaopigwa Jumamosi. Wachambuzi wametoa ya kwao na wameangalia mtazamo wao kutokana na maandalizi ya timu zote kuelekea katika hatua hii. Je, Simba watabadilisha mawazo ya wachambuzi wengi au wachambuzi wengi mawazo yao yako sahihi? Hayo tutakutana nao katika Joto la Afrika wiki ijayo. Lakini kwa sasa tupate mapumziko. Tukirudi tutakuwa hapa hapa nyumbani. Je, kweli tutatusua mpaka Brazil?
Naam, tumeendelea na kipindi chetu cha Joto la Afrika tukiwa katika sehemu ya pili ambayo sasa tumerudi nyumbani. Wanasema nyumbani kumenoga kwa sababu michuano ya AFCON kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 itaanza kutimua vumbi hapa nchini tarehe 14. Nipo na Kamwe naye Charles Abel tayari kabisa kuweza kuangalia nini ambacho sasa kimejiri hapa nchini baada ya timu kuwasili, kuendelea kusubiri wakati mwafaka kwa ajili ya michuano hiyo. Kitu kikubwa ambacho kimekuwa kikiangaliwa sana katika michuano hii ni kudanganya umri. Na tayari tulikwisha kuona kule Nigeria kilichojitokeza. Vipimo vimeanza kufanyika nchini. Hali ipo vipi na ujoto ujoto wenyewe uko katika eneo gani? Naam, uzuri Kamwe Charles amekuwa akitembea zaidi na umeweza kushuhudia vipimo hivi vikifanyika. Lakini pia sio vipimo, hata baadhi ya maeneo ambayo wanatakiwa kufanyiwa vipimo, viwanja kumalizika katika wakati unaotakiwa, sehemu za kuchezea pamoja na sehemu ambazo wachezaji watafikia. Kwanza tuanze katika hili la kudanganya danganya umri ambao tunaliogopa sana. Skendo za Nigeria tushazisikia watu watano. Tunategemea nyingine hapa, maana kuna vipimo vingine vitafanyika hapa.
Kwa bahati nzuri nimepata bahati ya kuziona baadhi ya timu kama Cameroon walikuja hapa mapema, lakini hata Morocco nao walifanikiwa kuja mapema kwa ajili ya kuanza kuzoea mazingira, kwa acclimatize kwa ajili ya kabla ili wasije kupata shida katika mashindano pindi yanapoanza. Kiukweli kwa jinsi nilivyoona, labda itokee. Unajua mwisho wa siku vipimo hatuwezi, sisi ni binadamu na vipimo vimetengenezwa na mwanadamu. Lakini kwa jinsi nilivyowaona timu kama Kameruni na hata yani kwa muonekano, unajua mwisho wa siku
Au hao Waganda hawa vipi? Kwa muonekano. Maana sisi wa Tanzania hatujambo katika swala muonekano, kwa sababu bwana ile jamaa mbona bonge la mtu. Kwa muonekano ulivyoona ilikuwaje?
Mi sinacheza Serengeti mimi? Mi sinacheza vizuri tu.
Au anacheza kabisa. Hata nani anacheza hapa. Wewe muonekano wako Waganda ulivyoona tu ulishtuka?
yani Waganda bahati nzuri au mbaya sikushtuka kwa sababu ndio timu ambayo ilikuja katika zone qualification na walipimwa. Kwa hiyo maana tulishathibitisha ubora wao. Lakini kwa timu kama Senegal nimewaona watu wanaingia, timu kama Kameruni kiukweli bado naamini kuna shida katika swala la umri Afrika. Yaani maumbo yao sio tu maumbo, lakini hata zile sura zao unaona kabisa kwamba hazisadifu kwamba ni wachezaji wa chini ya umri wa miaka 17.
Hawa wa Kameruni hao tunaona sasa hivi hapa.
Hao ni Kameruni. Yeah. Yaani ukiangalia yani hata yani maumbile, sura, lakini hata namna ile, unajua mchezaji mwenye umri wa miaka 17 hawezi kuwa, yani unaona jana mpaka katika mchezo wao walicheza na Simba wa kirafiki, watu walikuwa wanauliza hapa timu under 17 iko wapi na under 20 iko wapi? Yaani timu ya vijana ya chini ya miaka 20 ya Simba ndio wanaonekana kama ndio timu chini ya miaka 17, na timu ya Kameruni chini ya miaka 17 ndio wanaonekana kama timu chini ya miaka
Simba ile under 20. Hawa wamebadilika zaidi ya wale ambao walikuwa wanacheza mashindano pale Rwanda.
ndio hao hawa.
Mbona lakini kama wanaonekana maumbo yameongezeka kuliko wale ambao walikuwa wanacheza pale?
Hapana, ndio hawa, kwa sababu Rwanda walianza na kikosi cha wachezaji 23. Maana yake watapunguza wawili ili watumie 21 kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo kimsingi sijajua hivi vipimo ubora, yani sijajua yani hivi vipimo vinakuwa
Kwa sababu Wajii nikiangalia unaweza ukamweka Ahmed Abdalla akiwa ameondoka kifrisa kidogo, ukamweka hapa na anaweza akacheza. Yaani anafanana fanana sura na nini na hawa under 17. Lakini Kamwe katika haya ambayo tunayazungumza mara nyingi yamekuwa akitoa taswira tofauti katika soka letu la Afrika. Na ushahidi mzuri tulishai kuona miaka kadhaa iliyopita mchezaji Nila Mtei akitamba katika soka, michuano tena ilikuwa ni under 20 na akapata nafasi ya kwenda kucheza Uingereza. Lakini msimu mmoja tu akawa dhofu bin hali sasa kwa mazoezi alikuwa anafanya, ikaja kugundulika kwamba ana umri mkubwa kuliko ule ambao walikuwa wamemsajili. Lakini sasa tunaangalia hii michuano ambayo inafanyika hapa.
Yeah.
Msisimko wake uko vipi? Mapokeo yake yako vipi?
Msisimko wa nje ya uwanja nafikiri tumejitahidi Tanzania angalau kuhamasishana, kuambiana. Unajua wakati fulani nilikuwa nazungumza na mtu nikamwambia kuinai Taifa Stars si kazi ngumu sana kulinganisha na Serengeti, kwa sababu Taifa Stars wana bidhaa ambazo zinajiuza. Mbwana Samatta peke yake ni bidhaa ambayo Watanzania wengi wanatamani kukutana nayo. Kwa hiyo bila hata kuongeza nguvu kubwa kwenye kuinadi, watakuja watu kumtazama. Lakini Serengeti Boys inahitajika hamasa kubwa ama mara mbili ile ambayo ilifanyika kwa Taifa Stars kufanya watu wapende huu mchezo na waweze kwenda uwanjani. Unajua hii ni mara ya kwanza kwa Caf kutupa nafasi Tanzania kuandaa michuano ya Afrika, na kwa East Africa ni mara ya pili. Walifanya Rwanda mwaka 2011. Hii ni mara ya pili kwa East Africa kuletewa mashindano, na ukiangalia Consistency ya Tanzania katika michuano ya Afrika ambayo tunasema Simba pia amecheza na hata Tanzania katika qualification ya AFCON, hamasa ya mashabiki imekuwa kubwa mno. Wakati fulani mpaka tunaona mitandao ya nje inazungumza Dar es Salaam na Tanzania namna ambavyo mashabiki wamekuwa wakihamasika. Uwanja unaingiza watu 60,000 lakini watu wanajaa na watu takriban 20,000 wengine wanabakia nje. Kwa hiyo hamasa ya mpira kwa mwaka huu 2019 imekuwa kubwa mno. Kwa nategemea pia iongezeke nguvu kidogo ya kuhamasishana, sababu Serengeti ni bidhaa ambayo watu wengi hawaifahamu. Leo hii tunamzungumza Kevin John, anaweza hata akakatiza sehemu watu wasishtuke kama ni Kevin John anapita. Kwa hiyo ni nguvu kidogo iongezwe ya hamasa, kwa maana ya mashabiki watambue thamani ya kuwepo haya mashindano hapa nyumbani, lakini pia watambue faida ya kuitangaza pia nchi yetu katika michuano kama hii. Sasa tunazungumza swala la umri, swala la umri mwanzoni. Najua ni miongoni mwa maajabu ya Afrika na hususan ni masuala ya umri. Unajua ukifuatilia michuano ya kombe la dunia la vijana under 17 unaweza ukashangaa kikosi cha Ghana ambacho kiliwanyanyasa labda tuseme Argentina iliyokuwa na kina Lionel Messi, wachezaji wa kizazi kile wengi hawapo katika level ya ushindani, lakini hawa wengine ambao wenzetu wa Ulaya, Amerika Kusini ambao wanataka timu zao wamebakia katika level ile ile. Kwa unaona wenzetu wanaitumia hii michuano kama sehemu ya kutengeneza daraja zuri la kuendelea vijana wao waende kukua, lakini sisi Afrika tuna focus zaidi na mafanikio ya kubeba mataji. Kwa maana unafuatilia vizuri mwaka 2017 wakati wanabadilisha format ya michuano hii kwa maana ya qualification ije kwa upande wa zone, yani zile zone sita za Afrika ili kuongeza hamasa na timu nyingi kushiriki, kwa sababu mwanzoni ilikuwa obvious kama timu takriban kama 30 walizokuwa zina participate, lakini sasa hivi mwanachama wote wa Caf, kwa sababu tayari michuano ya zone, wanachama wengi wa Caf wameshiriki katika michuano hii, na mdhamini Total baada ya kuweka pesa yake, kitu ambacho alikisisitiza mno, hamasa michuano hii izingatiwe pia na umri. Tuzingatie umri sana sana. Ndio maana vipimo mara hivi vinafanyika kabla hujakuja na ukifika hapa kuna vipimo vingine unafanyiwa. Kama unakumbuka pia michuano ya zoni yetu ya CECAFA, wachezaji wengi karibia 6 walitolewa, kikosi cha Burundi, Kenya walipunguzwa katika michuano ya CECAFA ambayo ilifanyika hapo. Kwa hiyo umri imekuwa ni kitu wanachokizingatia mno. Unajua ukifuatilia michuano ya under 17 ya Afrika imetoa notable players wengi ambao tukajivunia Afrika. Tunamzungumzia leo hii mtu kama John Mikel, tunamzungumzia mtu kama Okocha, Nwankwo Kanu, watu ambao wamepita katika michuano hii ya vijana.
John Obi Mikel.
Kwa hiyo kuna faida kubwa ya kuithamini michuano katika level hii ya umri, kwa sababu hata maagent ambao wanatoka Ulaya wanakuja katika michuano hii wana focus zaidi ya mchezaji wa Kiafrika akiwa na miaka 16, miaka 15, wanaamini.
Na kama umenipeleka sehemu nzuri sana kwamba hebu tuangalie kwa sababu ni nchi ngapi ambazo zipo na makundi yamekaa sehemu gani? Maanake naangalia kundi la letu sisi wenyeji ambalo lina timu kama Nigeria, kuna timu kama Guinea, kuna timu kama Angola, na ukiangalia na Uganda ambao wako hapa. Tukiangalia Nigeria na Angola, wao wamekuwa ni wababe katika soka la vijana. Wameshiriki michuano si Afrika tu, hata michuano ya Olympic. Ukiangalia kundi letu Abo pamoja na Kamwe, tunahitaji kushinda mechi mbili tu, mechi mbili ili kuweza kushiriki michuano ya kombe la dunia. Tatu itakuwa mashallah zaidi. Tumeweza kuichambua, tumeiangalia Simba na Mazembe. Hapa tuna Nigeria, Angola, Uganda. Nafasi yetu iko vipi kufuatana na vile ambavyo tumeweza kuziangalia timu hizi Nigeria, Uganda na Angola?
Mimi binafsi bwana Patrick, katika kitu ambacho nikiweke wazi kinaninyima amani na kinanikosesha usingizi, yaani kinaninyima raha nikisikia watu wanafanya promotion wanasema tushinde mechi mbili tu twende Brazil.
Tunakwenda
Unajua ni kitu kizuri, yani kitu kizuri kufocus na michuano ya dunia, lakini ni kitu kibaya sana kwa psychological ya wachezaji. Ni kama unajua ili uende kombe la dunia hadi ucheze nusu finali, maana umalize nafasi mbili katika kundi. Kwa hiyo ukitengeneza pressure ya mapema kwamba lazima tushinde michezo miwili tu, obvious wachezaji wakiingia katika mchezo wa kwanza ambao ni mchezo mgumu katika kundi dhidi ya Nigeria, pressure inakuwa kubwa ya kuhitaji matokeo. Tunasahau kwamba tuna mechi tatu ambazo tukachanga karata vizuri, tunaweza tukapata nafasi, tukapata sare dhidi ya Nigeria, tukaja tukamfunga Uganda, tukamfunga pia Angola, tuka qualify, si ndio? Tukitengeneza pressure ya mapema kwamba tushinde mechi mbili za mwanzoni, mbili tu, inaweza ikaenda ikachukua wachezaji ikawajaza pressure kubwa na matokeo tukapoteza. Nakumbuka Chaze mchezo wa CECAFA dhidi ya Uganda, baada ya pressure kuwa kubwa kwa wachezaji tulipoteza ule mchezo kwa sababu wachezaji walikuta demand ya mashabiki ni kubwa mno kuliko uwezo ambao wanao.
Kwa hiyo wakajikuta wanacheza katika kiwango kikubwa ambacho hawajawahi kucheza, na Uganda alikuwa amerelax wakapata matokeo. Kwa hiyo sisi tunavyo wa underrate Nigeria kwa kuaminishana kwamba lazima tushinde mechi mbili tu, inaweza katokea matatizo makubwa sana katika pitch. Namna Nigeria quality yao ilivyo. Unajua Nigeria nimetolea mfano wachezaji wao ambao wamefanikiwa. Kwa hiyo unapata picha ya namna ambavyo maandalizi yao wanayafanya katika michuano ya vijana under 17 kwenda kwenye under 20. Wamecheza mabingwa wa under 17, wamecheza pia mabingwa wa under 20, na kama msikia kocha wao Amaro Gabo alikuwa analalamika namna ambavyo wameshindwa kushiriki michuano ya dunia mwaka 2017, si ndio? Kwa hiyo focus yao Nigeria ni kuja kuchukua ile kombe, warudishe heshima yao kwa Afrika, lakini pia qualify kwenda katika michuano ya dunia. Kwa hiyo si timu ya kuiunderrate sisi kuambiana kwamba tushinde mechi mbili tu twende Brazil. Sisi
Charles,
Na hiyo anachokisema Ali ndio kilitokea Gabon. Unajua mechi ya kwanza tulikutana na Mali. Unajua focus ilikuwa ni kufuzu. Yaani kufuzu yani AFCON ya vijana. Bahati mbaya au nzuri tukapangwa kundi moja na bingwa mtetezi ambaye ni Mali.
Mali.
Mechi ya kwanza tulipangwa na Mali. Mechi ambayo kiukweli katika siku ambazo mimi nimeshuhudia timu ya taifa ya Tanzania ikiteseka ndani ya uwanja ilikuwa ni mchezo wa Mali. Kwa sababu ilikuwa kuanzia dakika ya mwanzo mpaka dakika ya 90 tunazuia. Na wale Mali walikuwa wanakuja, lakini bahati nzuri ubora wa Kabwili ulitubeba tukamaliza na sare. Baada ya ile sare akili ya watu wote ikawa inaamini kwamba tumemaliza mchezo na we can go,
mchezo
Tumemaliza mechi ngumu.
tunaweza tukaenda Burundi, tumemaliza mechi ngumu. Na kweli mchezo uliofuata tukaja kupata ushindi dhidi ya Angola. Lakini baada ya hapo mchezo wa mwisho ambao tulikuwa tunahitaji sare au kushinda ambao tulicheza na Niger, ambao walifungwa na Mali, kwa sababu Mali aliwafunga Niger na Mali na Niger alitoka draw na Angola. Sisi tukajiaminisha kwamba Niger ni timu ambayo tunaweza tukaipiga, lakini mwisho wa siku tukapoteza.
ukaipiga.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina tabia kuwaweka wachezaji katika pressure na kuwapa matumaini makubwa, yani kuweka demand kubwa kwa wachezaji inaweza
Sisi tu focus.
No, kwenye makundi haya ambayo tunaangalia kuna kundi lingine ambalo kama mlivyozungumza kwamba tumefocus kuweza kuangalia kupata ushindi katika mechi hizi, lakini kwamba kuna uwezekano wa kupata ushindi na kusonga mbele zaidi, uwezekano pia wa kuweza kuchukua kombe katika michuano hii. Kuna kundi ambalo lina Cameroon, Senegal, Morocco na Guinea. Katika hapa nilikuwa najaribu kuangalia profile ya Guinea, wale ambao walishiriki michuano ya dunia. Wao walienda kwenye michuano ya dunia. Wachezaji watano tu ndio ambao wametoka. Wengine walienda kushiriki wakiwa na umri chini 15 na 16 ambao bado hawajaingia 17 na wapo katika michuano hii. Lakini pia kuna Senegal ambayo ina wachezaji wengi ambao wako katika academy mbalimbali, nafahamu Aspire Academy moja iko pale pale katika nchi ya Senegal. Morocco, Cameroon nao vile vile. Na ulikuwa unazungumza kuhusiana na Messi wa Morocco ambaye wanaye na yuko La Masia. Anasikia anabebwa kama lulu.
Ni mchezaji ambaye sikushika vizuri jina lake, lakini ni mchezaji ambaye benchi la ufundi la Morocco yani ni kama mboni ya jicho jinsi inavyolindwa, kwa sababu ni mchezaji ambaye kila wakati wamekuwa wanajaribu kumtazama zaidi, yani hawapendi apate aina yoyote ile ya labda sijui usumbufu pindi anapokuwa ndani ya uwanja, hata mazoezi yanapokuwa yamemalizika. Kwa hiyo na faida ya Morocco katika hili kundi
Yeah. Ngoja nije katika hapo. Maana nimeona Ali anacheka kidogo. Ali anacheka sana, lakini amezungumzia swala la huyo Messi ambaye anatayarishwa. Anatayarishwa mchezaji ambaye tayari Morocco wanamtolea jicho kwamba huyu ni mchezaji wetu nyota wa baadaye. Kwamba baada hii 17 hii na ametokea La Masia pale, basi atakuwa either moja kwa moja anaondoka kucheza nchini Hispania na sasa hivi yuko hapa nchini Tanzania, tunamtolea macho. Je, hali ya kambi kuwa na mchezaji kama huyo inaweza ikawa inaleta picha tofauti na hali ya upinzani, kwa sababu tayari watu wanamuona mwenzao na naamini kuna maajenti ambao wanakuja kuangalia wao.
Yaani unajua ukicheza kwa namzungumzia huyu Messi wa Morocco, unajua kucheza La Masia kwa mchezaji wa level ya Afrika chini ya 17 ni profile kubwa kwelikweli. Yaani ni profile ambayo unajua La Masia ni miongoni mwa vituo vilivyofanikiwa zaidi duniani. Ukizungumza miongoni mwa academy zimetoa wachezaji wazuri kufika katika level za juu, huwezi kuacha kuitaja La Masia. Kwa hiyo kupata mchezaji Afrika ambaye anacheza moja kwa moja katika La Masia ni jambo kubwa, na wala haishangazi kuona Namna Morocco wana focus namna gani ya kumlinda na kumuondolea pressure hata za waandishi, na kuwa ngumu hata kuzungumza naye. Lakini pia Morocco pia wachezaji wengine wanacheza Malaga, si ndio? Kwa hiyo unaona Morocco namna ambavyo kikosi chao cha vijana walivyo focus na wachezaji ambao tayari wameshakuwa matured katika academy kubwa duniani. Unaweza academy ya La Masia, academy ya Malaga, ni academy ambazo zipo katika profile kubwa, yani maandalizi ya mchezaji ni tofauti na maandalizi unapata katika academy za zingine za Kiafrika. Kwa hiyo hili ni kundi gumu sana Charles, kama unifuatilia, ni kundi gumu kweli kweli, yani huwezi kutoa nafasi haraka haraka.
Lakini nirudi hapa, nirudi kwako Charles.
Huyu.
Tumezungumzia Messi, lakini na sisi tunaye Messi ambaye sijui tumpe Ronaldo, Kevin John, mchezaji wetu nyota ambaye alipata injury katika mechi ya majaribio pale nchini Rwanda. Wenyewe wamempa jina Mbappe. Anajulikana kwa jina la Mbappe kutokana na nguvu alizokuwa nazo, pesa alizokuwa nayo katika mpira na pia target ambayo anakuwa nayo wakati wa kufunga. Ameonekana kurejea mazoezini. Hii inatupa uweni wa Tanzania kwamba sasa Kevi yuko tayari vizuri na pale striking force inaweza ikawa iko vizuri ya Serengeti.
Ya, hii ni faraja ya kurejea kwa Mbappe, Kevin John kwenye timu ya taifa, kwa sababu unamzungumzia mchezaji ambaye anaingia katika mashindano. Hali tulikuwa tunapitia takwimu hapa za wafungaji kwenye kufuzu. Yaani katika kundi la timu zilizofuzu, huyu ni mchezaji ambaye amefunga mabao mengi kuliko mchezaji mwingine yote, yani katika hao ambao anakuja kushiriki katika mashindano, kwa sababu mfungaji bora wa jumla katika mashindano ya kufuzu anatoka Ethiopia, na Ethiopia hawamo kwenye haya mashindano, na Mbappe ndo mchezaji ambaye anafuatia, kwa sababu mchezaji mwingine timu yake naye ya kufuzu ambaye alikuwa anashika nafasi ya pili. Kwa hiyo Mbappe anashika nafasi ya tatu, alifunga mabao 5 kwenye haya mashindano. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye kivyovyote jicho la wengi lazima litakuja kumwangalia. Lakini faida nyingine sasa ambayo Tanzania wanaingia nayo, Mbappe alivyoumia watu wengi walikuwa wanapata wasiwasi, lakini katika mashindano ambayo yalifanyika Rwanda, mechi ambayo Mbappe aliumia, mechi iliyofuata ambayo tulicheza na wenyeji Rwanda, kwanza ile ile mechi ambayo Mbappe aliumia tulifunga mabao mawili bila uwepo wa Mbappe, lakini pia mechi iliyofuata ndio ilisababisha kuibuka kwa tunda jipya au labda yani jina jipya ambalo sasa hivi kidogo Watanzania sasa wanaamini kwamba tunapokwenda huko kama Mbappe atachungwa vizuri, atachungwa zaidi, inatoa nafasi kwake kufanya vizuri Edmund John ambaye alifunga mabao mawili ya kibabe.
Edmond,
Mimi naitaga mabao ya kibabe dhidi ya Rwanda. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina faraja kwa sababu kwanza tunaingia kama mwalimu atafanikiwa kutengeneza combination nzuri kati ya Mbappe na Edmund, maana yake Mbappe atachungwa zaidi kwa sababu ndio mfungaji, namba zake zitakuwa zinambeba, lakini pia inaweza ikawa nafasi kwa Edmund kushine au kung'aa katika kupitia mashindano haya. Lakini nilipata nafasi ya kukutana na kocha wa Kameruni Thomas Libi katika mazoezi yao ya mwisho mwisho. Hakutaka sana kuongea na waandishi wa habari, lakini walikuwa yani mazungumzo yale ya nje, off record wanasema. Yani mmoja anasema miongoni mwa timu ambazo zinampa wasiwasi na hofu kubwa kwenye mashindano ni Serengeti Boys, kwa sababu anasema ni timu ambayo inaundwa na wachezaji ambao wadogo lakini wana akili ya mpira, na ni wachezaji ambao kama angekuwa na nguvu kama wachezaji wa timu zingine hasa za mataifa ya magharibi, anaamini mpaka sasa hivi robo au nusu ya hii timu tayari ingeshakuwa yani wanakuja kucheza mashindano yao tayari washasaini mikataba na timu za nje. Kwa hiyo na anasema kwa mfano kama kwenye kundi B, anasema ni kundi ambalo yani katika kundi lake ambalo anasema ni kundi ambalo zaidi ni matumizi ya nguvu sio akili. Na kwa hiyo ni jambo zuri na inaonekana kabisa kwamba timu yetu tumeiandaa vizuri na ina wachezaji wazuri.
Na Patrick, kwa kuongezea hapo, kwa namzungumzia Kevin John na kwa faida pia watazamaji wa Azam. Unajua hili jina la Mbappe lilileta sintofahamu nyingi sana, watu wengi walikuwa wanalipinga pinga, lakini historia wapi ilitoka jina la Mbappe, Charles nafikiri nakumbuka.
Yeah.
Tulikuwa tunakwenda kuangalia mechi ya CECAFA dhidi ya Burundi, nakumbuka tulikaa waandishi vijana kama watano hivi, tukasema kwa nini hamasa inakuwa ndogo kwa timu yetu ya vijana? Tukasema lazima tutengeneze, unasema tuseti agenda ambayo itazungumzwa mara nyingi sana huko nje. Sisi tupo kwenye media, tunaandika magazeti, tunaonekana kwenye TV na nini. Tutengeneze agenda ambayo itatusaidia kufikisha haraka ujumbe wetu kwa Watanzania waweze kuipenda hii timu. Miongoni mwa ajenda tuliochagua ni kumpa jina la Kevin John, tukamuita Mbappe. Na nashukuru Mungu ilisaidia kwa sababu ilifanya Watanzania wawe wanamfahamu Kylian Mbappe ubora wake. Wakapata shauku kubwa ya kuja kumuona Mbappe wa Tanzania.
nani anafananishwa na Mbappe?
Kwa nini anafananishwa na Mbappe? Na Mungu pia alisaidia, Kevin alideliver, hakutuangusha. Kwa hiyo mpaka leo tunapokwenda katika michuano haya, tunazungumza top score wa timu ambazo katika zone zote ambazo zilikuwa zinashindana, timu zilizofuzu 8 katika michuano hii, yeye ndio top scorer, anaingia katika michuano akiwa ndio top scorer wa timu zote 8.
Anaingia akiwa na hilo jina la Mbappe. Kwa hiyo tayari kuna nusu au kuna robo ya Watanzania akili zao zimeshafocus kwa Kevin John. Ndio maana hata alipoumia watu hawakuwaza kuhusu Morris Abraham, hawakuwaza kuhusu John Edmund, akili kubwa ilikuwa kwa Kevin John. Kwa hiyo hii pia nitoe rai pia kwa shirikisho. Promotion inayohitajika kupewa kwa Serengeti Boys inahitaji kuwa na ajenda. Vyombo vya habari vinahitaji kupata ajenda za kuiandika hii timu. Hawezi kila siku wanaandika tumeshinda, tumefanyaje. Lazima kuwe kuna vitu vitengenezwe, agenda setting za kufanya watu waifuatilie timu. Kwa hiyo tunakwenda kwenye michuano na hii ni nafasi kubwa, ni kueleza faida kubwa ya Tanzania kupata hiyo kuiwakilisha nchi kiutalii, ambako pia tulikuwa tunazungumza mwanzoni kabla tujaanza kipindi, maandalizi yetu kama Tanzania kwenye michuano hii ni madogo, yani hatusipepese macho, ni madogo. Angalia namna ambavyo Egypt tunajiandaa na michuano ya AFCON inayofanyika mwezi wa 6. Fananisha sisi maandalizi yetu ambapo imenyang'anywa Cameroon.
Tena baada ya kunyang'anywa Cameroon tu.
Angalia maandalizi ambayo tunafanya sisi. Uwanja wa ndege wanatua wachezaji ambao wa mataifa mengine. Hapaonekani kwamba kuna taifa linaandaa michuano mikubwa. Hiyo ni michuano mikubwa sana Afrika. Yaani mtu wa mgeni akija hapati ishara kwamba mwezi huu wa 4 kuna michuano mikubwa ya Afrika vijana inafanyika hapa. Kwa hiyo maandalizi yetu kama nchi tulifocus sana labda kwenye miundombinu, kwenye uwanja, tukasahau vitu vingi vya kuitangaza nchi yetu kupitia kwenye haya michuano. Kwa hiyo kwa muda uliobakia, japo ni mdogo sana, TFF na wizara pia wanaweza kutusaidia namna gani ya kuibrand Serengeti Boys iweze kupata watazamaji wengi. Influence tutakapeleka watu uwanjani itatusaidia pia hata Caf kutufikiria katika michuano mingine mikubwa ya Afrika ambayo itakuwa inaandaliwa.
Ya, kwa maana ya kwamba viwanja vitaweza vitajaa na itaonekana kwamba hamasa ni kubwa zaidi. Lakini katika jambo la kufurahisha, nimekuwa nikifanya mahojiano na makocha wa timu ya Oscar Milambo pamoja na Manyika Peter Senior kwa nyakati tofauti. Manyika akielezea eneo lake la magolikipa, lakini pia akigusia maeneo mengine, na kikubwa ambacho alikuwa anagusia Manyika ni kuunganisha kwamba soka la kisasa si magolikipa tu wanafanya mazoezi peke yao, lakini lazima magolikipa wawe sehemu ya mazoezi ya kocha mkuu. Na hilo pia ambalo Oscar Milambo aliunganisha. Lakini katika jambo ambalo Oscar aliligusia ni muda. Yeye alikuwa anaamini kwamba muda ambao wamekaa pamoja kwamba wameenda Uturuki wamerudi, ile training, consistency ya training haijawa kama vile ambavyo ametaka. Unaonaje?
Ya, unajua mwalimu yeye ndio mtu anayefahamu timu kiufundi. Na yeye mwenyewe ndio anakuwa na program zake, anajua azitengenezaje, kwa sababu moja ya vitu ambavyo mimi nimevigundua katika mashindano mara mbili hizi ambazo timu yetu imepata nafasi ya kufuzu AFCON, Serengeti Boys iliyopita ukilinganisha kiubora na hii nasema ni ina kundi kubwa la wachezaji wazuri kulinganisha na iliyopita. Lakini Serengeti Boys iliyopita ilipata muda mrefu wa kujiandaa na ilicheza mechi nyingi za kirafiki kulinganisha na hii. Hii ilicheza mechi ndio, lakini kambi yake imekuwa, unajua kuna ile mwalimu anawahitaji wachezaji muda fulani lakini hawapati kwa haraka. Nadhani hii ndio kitu ambacho pengine labda mwalimu amekiona, lakini mimi naamini sawa amepata muda mdogo, lakini tunaweza ndani ya muda mfupi uliobaki tukafanya kitu.
Patrick imesema, Manyika alisema soka la kisasa linahitaji magolikipa wachanganyike.
Manyika, soka ya kisasa ya. Unajua kuna sessions zimekuwa tofauti zaidi kwamba makipa wanafundishwa peke yao, wakija kuingiza wachezaji wa ndani kunakuwa kuna ugumu wa mawasiliano.
Sasa katika eneo ambalo lina shida kubwa katika Serengeti Boys ni eneo la goalkeeping. Yaani Manyika labda hajafikiria kuchanganya soka la kisasa, kuchanganya mifumo ya wachezaji kwa maana ya kimbinu, kuanzisha mchezo na nini na goalkeeper. Kuna matatizo mengi sana ya goalkeeper katika timu yetu ya Serengeti. Tunafuatilia michuano ya Uturuki, michuano iliyofanyika Rwanda, tuna shida kubwa sana golini. Yaani kama ana nafasi ya kufanyia kazi, basi angefanyia kazi kwanza kurekebisha ubora wa goalkeeper kabla ya kufocus na mbinu za namna gani anaweza kaingia katika timu.
Naam, ni joto la Afrika hilo umeliona likiwa linalindima ndani ya studio za Azam TV. Hapa ndio sehemu pekee ambayo utaweza kupata uondo wa yale matukio yanayojiri katika soka la Afrika. Tuligusia pale mwanzoni TP Mazembe wakiwakaribisha Simba kule Kongo, lakini tukio kubwa ni michuano ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 ambayo itafanyika kuanzia tarehe 14. Uhitaji kuambiwa mara ya pili, bali ni wewe na miguu yako kujisogeza pale kila unaposikia Serengeti wanacheza uende kutoa hamasa ili tuweze kusonga mbele. Na wameongea wachambuzi hapa, si mechi mbili tu tunazozihitaji. Inawezekana tukafanya vizuri zaidi na kuweza kuchukua taji hili hapa nyumbani. Kwa leo basi tuishie hapa, lakini ndio tutakuwa na mwendelezo wa vipindi hivi Kwa muda wote huu wa michuano hiyo inavyoendelea. Niwashukuru sana Kamwe pamoja na Abel kwa kuweza kuwa hapa studio pamoja na producer wa kipindi hiki Ahmed Abdalla. Niwatakie uangalizi mwema wa vipindi vijavyo.